Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Taha. Tulisimama katika aya ya 109 na 110. Yaumaidhin, baada audhu billahi min shaitani rajim, yaumaidhin la tanfau shafaatu illa man adhina lahu rrahmanu wa radhiya lahu qawla. Siku hiyo hakutofaa maombezi yoyote ila man adhina lahu rrahman, ila yule alipoa idhni na kuruhusiwa na mwenyewe mwingi wa rehma. Ila man adhina lahu rrahmanu wa radhiya lahu qawla, naye akamridhia kusema kwake, kauli yake aitoe ya kumwombea shafaa. Halafu akasema ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum ila man adhina lahu rrahman. Arrahman huyu ndio anaendelea kutajwa hapa, huwa alladhi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, anajua yote yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao, yaliyo kabla na yaliyo baada, tokea mwanzo mpaka mwisho Mwenyezi Mungu anajua yote. Na ilhali wao wala yuhituna bihi ilma, wao hawawezi kabisa kuijua au kumjua yeye Mwenyezi Mungu vilivyo. Alihata bililm, bimaana kuweza kuizunguka ilmu yote ukajua kila upande, kila kona, mzunguko wote, upande wa mbele na nyuma, kulia, kushoto, juu, chini. Hii ni maana ihata, ihata bililm. Na hii ndio nakwenda kule pia katika ukitizama aya hizi mbili hapa inasema yaumaidhin la tanfau shafaatu illa man adhina lahu rrahman. Na huku tunasoma Ayatul Kursi, tunasoma nini? Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, nani anaweza kutoa shafaa ila kwa idhni yake? Linganisha baina Ayatul Kursi hapa na hii aya katika Taha, yaumaidhin la tanfa'u shafaatu illa man adhina lahu rrahman wa radhiya lahu qawla. Ni zaidi kuelezea kile kipande cha Ayatul Kursi, adhamu aya katika Qur'an, Ayatul Kursi imetaja ndani yake jambo la shafaa. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bihi ilma, anajua mbele na yajayo na hakuna anayejua Mwenyezi Mungu ilmu yake. Tunasoma Ayatul Kursi, yasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, la usingizi wala kudozi wala kulala. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, vyote vyake. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, nani anaweza kumshafia mtu kumwombea asamehewe ila kwa idhni yake. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, anajua yalikuwa mbele na yalikuwa nyuma. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, hata kitu kidoto kidogo, kitu kiduchu kabisa katika ilmu ya Mwenyezi Mungu hawezi kuizunguka. Ihata vimesema yake kuzunguka. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ila kile anachotaka kukupa tu, ila bima shaa, anapotaka mwenyewe Mola kukupa ilmu anayotaka kukupa atakupa. Naam, na kama hataki akupi kitu. Lakini wao hawezi kuizunguka ilmu ya Mwenyezi Mungu wakaijua kila kitu abadan, bali hata bishaiin min ilmihi, wala yuhituna bishaiin min ilmihi ila bima shaa, ila kwa kile anachotaka kukupa katika ilmu ndo akakupa. Halafu tukitizama aya hii baadaye inafuata nini? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bihi ilma.
Halafu tazama aya inayofuatia, aya ya 111, waanat alwujuhu lilhayyi alqayyum. Waanat alwujuh, waanat alwujuhu lilhayyi alqayyum, na nyuso, alwujuh, alwujuh zitadhalilika. Wujuh jamu ya wajh, uso. Nyuso siku hiyo zitadhalilika, zikasujudie, zikaoneshe utiifu wao na unyonge wao na unyenyekevu wao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waanat alwujuhu lilhayyi alqayyum. Jambo jingine tunaunganisha na nini? Na Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Na hapa tunaikuta nini? Alhayyul qayyum. Kwa hivyo katika hizi aya tatu hizi tunaona mambo mengi yanayolingana na Ayatul Kursi. Ina maana Ayatul Kursi sayyidat aya al-Quran, ni bibie katika aya zote, basi hiyo iko top. Ayatul Kursi a'zam aya fi al-Quran, Ayatul Kursi, ambayo inakuja kuchambuliwa katika aya hizi aya ya 109 na 110 na 111. Waanat alwujuh lilhayyi alqayyum. Ayatul Kursi leo tumesoma katika sala yetu, tumesoma Ayatul Kursi pamoja na aya mbili tatu zinazofuatia. Tukaja tukasoma rakaa ya pili aya mwisho Sura al-Baqara mpaka mwisho, alafu tukafungua Surat Al Imran, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ikiwa mtu mwenye kufahamu atajua kusudio ni kwamba nini, kwamba tumefungua kiraa zetu za aya rakaa mbili za salati subhi kwa Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, na tukafunga katika rakaa pili alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Baina mwanzo na mwisho tumeweka ile al-hayyul qayyum. Na haya majina mawili al-hayy wal-qayyum ni katika majina makubwa sana, hata walokwenda kusema kwamba hiyo ndio ismullah al-azam imo baina katika Ayat Kursi na katika aya hii, katika maneno haya. Waanat alwujuh, anat, dhallat wa khashat wa khada'at, imedhalilika, imekuwa imenyongeka. Ania yana ana an wa anat ania wa anat wa anat alwujuh. Kwa hivyo ikiwa zimenyongeka, ikiwa zimedhalilika, ikiwa maana hapa imenini, zimetii kwa udhalilifu wa hali ya juu nyuso, alwujuh. Hal zenye kudhalilika nyuso tu au binadamu mzima anadhalilika? Hapa anasema kwamba dalili ya kuonesha wajh, uso ni sehemu muhimu katika sehemu ya binadamu. Kwa hivyo mtu anayekukabili akazungumza na wewe si sasa na yule anazungumza na wewe akakupa kisogo, maanake kama kakudharau. Mtu anayetaka kukupa heshima akutizame mbele ya uso wako. Mtu anayekupa heshima yule mtu ambaye anapozungumza na wewe hageuzi uso pengine, kwa sababu yule binadamu uso wake ndo unamrepresent yeye mzima. Naam. Alwujuh ni sehemu muhimu katika sehemu ya binadamu, na ndio kwa maana utaona aya nyingi sana zimezungumza kuhusu nyuso siku hiyo. Wujuhu yaumaidhin musfira dhahika mustabshira, zitakuwa za peponi zenye kunawiri, zina bashasha, zina furaha. Wa wujuhu yaumaidhin alaiha ghabara, Tarhaquha qatra, nyuso za watu wa motoni zimepiga, zimejaa vumbi, zimejaa, zimesawijika, zimechoka, taabani. Wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, wujuhu yaumaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira, siku hizo zitakuwa na bashasha na furaha zikimtazama Mola. Wa wujuhu yaumaidhin faqira, wujuhu yaumaidhin basira, na tadhunnu an yufala biha faqira. Na kwa hivyo nyuso za motoni. Na yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku hizo nyuso zitapiga weupe kabisa, zinang'ara, na siku nyingine zitakuwa nyeusi kabisa. Na wakadhalika aya kadha wa kadha zimetaja kuhusu nyuso kupewa mbele katika kuelezea hali ya binadamu atakapokuwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo tunasema kipande hichi Alhayy Walqayyum, majina mawili haya, na kama tulivyounganisha aya ya 109, 110 na 111 ni maelezo zaidi juu ya Ayatul Kursi. Hata Hayyul Qayyum, na Hayyul Qayyum imetumika mara tatu basi katika Qur'an. Mara ya mwanzo katika Ayatul Kursi, a'dham aya, na mara ya pili kwenye ufunguzi wa Al-Imran, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, na hii mara ya tatu wa'anat alwujuhu lilhayyil qayyum. Kwa hiyo mtu anaposoma aya tatu hizi ya 910, 11 asome pia na Ayatul Kursi pia. Suala linakuja tunaposema wa'anat alwujuhu wa khada'at alwujuh wa dhallat wa khashat, na khushuu na uoga na hofu na kuna udhalilifu yote ndani yake. Maana anat alwujuh, ay wujuh, hal wujuh hizi nyuso za watu almujrimin, watu waovu fakat. Imesemwa hivyo siku hizo kiburi chao kitaondoka, kitakuwa kimedhalilika mbele ya Mwenyezi Mungu wakimsujudia na kumnini waanat wujuh. Au alkhalaiq kulluhum, viumbe vyote, binadamu wote, majini na insi wote. Waanat alwujuh, ahiya wujuhu almujrimina faqat au wujuhu alkhalaiq jamian? Kwa hivyo ikiwa mujrimin, basi kiburi yao itaondoka pale. Ikiwa kwa viumbe vyote anastahiki, viumbe vyote vinawajibika kumsujudia Mwenyezi Mungu, au sio? Na kunyenyekea wakati wa pahala mkusanyiko mkubwa huu, mkutano na Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu tunasema katika hizi sifa mbili, waanat wujuhu lillah, hapa kasema lilhayy wa lilqayyumi. Waanat wujuhu lilhayy waanat wujuhu lilqayyumi, lakini humetumika sifa mbili pamoja, kama ilivyo desturi sehemu nyingi Qurani hutumika mara mbili mbili, vitu viwili viwili, sifa mbili mbili. Waanat wujuhu lilhayyi lqayyum. Hata hiyo Ayatul Kursi ukitazama, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, sifa mbili. La taakhudhu sinatun wala naum, sifa mbili. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, mbili. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, mbili. Wasi'a kursiyu samawati wal ard, naam, mbili. Wala yauduhu hifdhuhuma, hizo huma zote mbili, mbingu na ardhi. Wa huwa al-aliyyu al-azim, sifa mbili za Mwenyezi Mungu mara nyingi zinakwenda pamoja sambamba na hapa lilhayy alqayyum. Walhayy alqayyum, alhayy almutlaq, alhayy daim, daima uhai wake Mwenyezi Mungu, uhai wake lam yasbiquha almaut wala yalhaquha fanaun wa maut, haujatangulia mauti kabla wala kwamba itakuja baadaye kutoweka na kufa abadan. Alhayy daim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu Alhayy na sifati alhayy adalla ala sifati alhayat, uhai yani, wa hayatuhu hayatun kamila, uhai wake umekamilika kabisa, kinyume na uhai wa temporary wa kiumbe chochote kile kilicholetwa na Mwenyezi Mungu duniani. Hayatun abadiyatun sarmadiya, haya ya milele, laisa laha ibtidaan wala intihaan, haina mwanzo wala mwisho. Fahuwa alawalu walaysa qablahu shay, yeye wa mwanzo hakuna kitu kabla yake. Wa huwa alakhiru falaysa ba'dahu shay, yeye atakuwa ni wa mwisho, hakuna baada yake chochote. Hayatullah, hayatuhu laysat fiha nuqsan, hamna upungufu katika uhai wake, kwa sababu sisi kama viumbe sisi tunalala, tunadhoofika, tunachoka, tunaumwa, haya yote yanatujia binadamu. Fallahu katakasika na sifa hizi za binadamu za upungufu wa maumbile ya binadamu tulivyo. Huwa alhayy, uhai wake si kama uhai wetu abadan. Huwa alhayy. Ziko sifa zinashirikiana na Mwenyezi Mungu na binadamu wale aliowaumba mwenyewe, lakini kakwambia sifa zenu si kama sifa zake Mola. Antum, anaweza kuwa ni mtu karimu, lakini wallahu karim. Hal karam ya Allah sasa na kama binadamu? La, abadan. Kwa hivyo kila sifa iliyotajwa Mwenyezi Mungu, kila moja by itself iliyokamilika kabisa sifa zake. Naam. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, na kama alivyosema Nabii sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanam. Inna Allah subhanahu wa ta'ala la yanam wa la yanbaghi lahu an yanam. Haiwezi kuwa Mwenyezi Mungu alale. Yeye hai na qayyum, la ta'khudhuhu la sina wala naum, la usingizi akadozi kidogo au usingizi mzito abadan, la ta'khudhuhu sina. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu na uhai wake ni dalili ya kuonesha kwamba yeye qayyumiyati huwa alqayyum, mwenye kusimamia kila kitu. Waanati alwujuhu lilhayyi alqayyum, na zitadhalilika nyuso mbele ya yule aliye hai na pia mwangalizi mkuu wa kila kitu. Qayyumu samawati wal ardh, mwenye kuangalia na kuitazama na kuipa amri apendavyo mwenyewe mbingu zote na ardhi yake. Huwa alqayyum alqaimu ala kulli nafsin, Mwenyezi Mungu alqayyum alqaimu ala kulli nafsin bima kasabat, mwenye kusimamia nafsi yote na kila anachokichuma, basi Mwenyezi Mungu ndio mwenye kusimamia. Alqayyum bitadbir umur alkhalaiq kullaha, mwenye kudabbir na kuongoza na kupeleka kila anachokitaka vile apendavyo mwenyewe. Almu'ti, mwenye kutoa na kuipa lilkhalaiq, viumbe vyake, ma bihi qawamuhum, vile vya kuendesha maisha yao. Huwa alqayyum. Allah subhanahu wa ta'ala qayyum samawati wal ard. Kwa hivyo unaposema waanat alwujuh, inawajibika kwa nyuso zote kwa taa ya kuendelea kwa waumini wameshazoea kwamba nini, wananyenyekea na kutii. Ama kwa wale wanaonyesha jeuri zao zimefika mwisho, kila mmoja yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saf, hata malaika watasimama, la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman, Idhini lazima itoke ndio mtu aseme. Hiyo yote dalili ya kuonyesha kwamba hakuna atakayekuwa na sauti wala kuweza kusema kitu kwa amri yake. Unyenyekevu na udhalilifu na khushuu kamili. Hapa inatupa hii picha, waanatil wujuhu lilhayyil qayyum. Sasa anaposema hapa waqad khaba man hamala dhulma, waqad khaba man hamala dhulma, na atakuwa ameharibikiwa, amekula hasara, amefeli, khaba khasira, yule ambaye mwenye kubeba dhulma, mwenye kubeba dhuluma za watu, au mwenye kubeba dhulma, ikiwa maana dhulma atabeba mwenyewe mzigo wake, wala taziru waziratun wizra ukhra. Kwa hivyo yoyote atakayebeba mzigo habebi mzigo ila wake mwenyewe, na ikiwa amebeba mzigo wa dhulma, wa kudhulumu, hal kudhulumu kwa kudhulumu watu wengine au kwa kudhulumu nafsi yake kwa kuipeleka katika moto, kwa kufanya madhambi na kushirikina. Kwa hivyo kama waliofasiri man hamila hapa akasema nini, wakad khaba man hamala, atakayebeba dhulma, wakafasiri kwamba adhulm ni shirki, au pia dhulma manake maasia, maasi. Unaposoma kama aya walkafiruna hum dhalimun, amebeba dhulma makafir. Ikiwa shirki, ikiwa kufur, katika dhulma mtu kaidhulumu nafsi yake kwa kuipeleka motoni. Ikiwa shirki, ina maana huyo mtu kaidhulumu nafsi yake kwa kumpa haki ya Mwenyezi Mungu ya kuabudiwa kwa yule ambaye hastahiki kuabudiwa. Kwa hivyo akitaka kumpunja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hapunjiki, atakupa adabu tu. Kwa nini hujampa haki yake kumwabudu yeye? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wanaenda kuabudu masanamu, wanaenda kuabudu kingine, bila shaka kaidhulumu nafsi yake, na hakuna dhulma kubwa kama kuidhulumu nafsi yake mtu kwa kuipeleka kwenye moto mwenyewe, kwa kuacha kile anachotakiwa kufanya akafanya kingine kwa ushirikina. Na tuliposema inna shirka la dhulmun adhim, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Hapo unaipata maana nini? Kad hamala nini? Dhulma, biba dhulma nini? Ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Aya inasema hivyo, alladhina amanu, wale walioamini, wale walioamini, walam yalbisu imanahum bidhulm, hajavisha imani zao kwa dhulmu juu yake, wakaficha imani wakavaa dhulmu, yani wakafanya dhulmu ya ushirikina. Wamemtii Mwenyezi Mungu na kumwamini vilivyo na kumwabudu kwa tauhidi na aqida iliyokuwa sahihi kabisa. Walam yalbisu imanahum bidhulm, hawa ulaika lahumul amn, watapata amani na usalama. Wahum muhtadun, hao ndio waliopata kuongoka na ushirikina. Hawa la yadhlimuna naqira wala fatila, hajadhulumu hata kidogo, hata ule nyuzi ule ulio katika koko tende au tundu ya tende, yani ogopa kabisa. Naam, kama alivyo Mwenyezi Mungu haogopi. Mwenyezi Mungu hamdhulumu hata binadamu kwa chochote kile, atampa haki yake. Na ndio kwa maana kile kipande nasema na fatila na nini, hasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu sifa zake. Binadamu anafanya makosa, sio anadhulumu, lakini dhulma yake anarudi mbio kwa Mola wake kwa kutubu. Lakini Mwenyezi Mungu ndio anaposema sifa hii, waman ya'mal min as-salihati Aya inayofuatia 112, waman yamal min as-salihati, anayetenda mema, wa huwa mu'min, na yeye ni mu'min, basi huyu fala yakhafu dhulman wala hadma, hatohofu kudhulumiwa wala kupunjwa. Juu ametaja aya hiyo, juu amesema nini? Wakad khaba man hamala dhulman, na dhulma hii anakuelezea la, ama huyu la yakhafu dhulman, haogopi dhulman wala hadhma wala kupunjwa. Hii aya 112. Inshallah tutaendelea tena, tupotaka kuendelea na aya nyingine tutaanza kwa 112 biidhnillah. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.